Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Natambua mashekhe wote kila mmoja kwa nafasi yake, wakiwemo mashekhe wa baraza la wilaya ya Kinondoni, mashekhe wa kata ya Ilala, shekhe wa kata ya Mwananyamala, mudiri wote walohudhuria, manaibul mudiri wote natambua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Majlis tulonayo ni majlis tadhkiri, ni majlis ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko hapa kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini majlis ya samai ni majlis ya tarhib, kujenga hofu zetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majlis ya samai ni majlisi ya targhib, kujipendekesha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Samai ni dawa. Samai ni dawa ya maradhi yote, maradhi ya moyo ya ndani kabisa, hasadi, mfundo, bughdha, chuki, tiba yake ni samai. Lakini hata maradhi ya nje, homa, tiba yake pia ni samai. Al-Habib Saleh bin Ali Jamalul Layl alikuwa akipata homa huita wanafunzi, akasomewa na damtu, ikapigwa ile jasho likamtoka, akaoga, homa imeondoka. Kwa samai ni dawa. Samai ni majlisi ambayo tukitoka tunapata riqatul qulub, maradhi yashaondoka, nyoyo zetu zitakuwa ziko laini. Lakini vile vile tutapata azuhudu fi dunia, kupa nyongo ulimwengu. Lakini samai vile vile raghabatun fil akhirah, kupenda akhira. Hii ndio majlisi ya samai. Majlisi ya samai inahudhuriwa na watu ambao hawaonekani kwa macho yetu ya kawaida. Hii ni majlisi kubwa sana. Sina ulimi hasa ya kuelezea utukufu wa majlisi hii, sina. Kulikuwa na mwanachuoni mmoja akiitwa Ibn Hajar al-Makki, alikuwa mbishi sana katika samai, hakubali kubali samai. Akaalikwa na mmoja katika mashekhe wakubwa, akafanyiwa samai. Ghafla anaonekana anacheza. Baada pale watu wakamuuliza, wewe ni mpingaji mkubwa wa samai, mbona umepigwa samai unacheza? Asema wamehudhuria watu ambao hawaonekani kwa macho haya, nimewaona wao wanacheza, mimi nitafanyaje? Na mimi lazima nicheze. Ulama wetu, mmoja katika ulama wetu aliandika kasida, Muhammad al-Habshi bin Sharif Said al-Bidhi aliandika kasida akasema, al-ghaibu fihi ayan wal ayanu khafa. Samai ina mambo ya ghaibu, ghaibu inakuwa dhahiri, lakini ile dhahiri ndio inayojificha. Hapa ukihudhuria utakachokiona kama macho unayo, utaona mambo ya ghaibu matupu. Kwa hiyo hapa hudhuria mabwana wakubwa hawaondoki mpaka kesho kwenye maulidi. Wakimaliza maulidi ndio enda zao. Na ndio maana ulama wakaeka wa Afrika Mashariki wote, maulidi ni kesho, basi leo inafanywa samai kwa ajili ya kuwapokea wageni. Hapa pana wageni wengi wamekuja kuhudhuria jambo hili, lakini hawataondoka mpaka kesho katika maulidi ya Mtume. Yakimalizika ndio wakwenda zao. Al-Habib Ali Badawi asema, laisa ghaira al-ilmi billahi wa ahluhu al-ulamau. Samai si kitu kingine, hakuna katika samai chochote ila samai ni ilmu kwa jina la Mwenyezi Mungu, na watu wa samai ni wanawachuoni, si watu wa kawaida. Ndio maana ukaona hapa pamehudhuria tulabul ilmi wengi wengi hapa. Tulabul ilmi wengine ni walimu wenye mifumo ya sawasawa, wapo hapa. Elimu ya dini ina mifumo. Kwanza ukipelekewa mwanafunzi unamtengeneza katika akhlaq. Mwana mmoja alipelekewa wanafunzi wawili akawasomesha akhlaq miaka 20. Miaka miwili ndio akawasomesha ilmu, akawaambia nendeni sehemu. Walipofika kule wakajuta, kwa nini ile miaka miwili ya ilmu wasingesomeshwa akhlaq? Kwa nini ile miwili isingemaliziwa akhlaqi wakasoma akhlaqi miaka 22? Jinsi akhlaqi ilivyokuwa kitu kikubwa katika ilmu. Ilmu inaanza na akhlaqi, ile akhlaqi alafu inazaa akili. Ndio maana dunia mzima mtu mwenye akili ni Mtume Muhammad. Lau ummati wote Muhammad wakusanywa akili zao zikapimwa na akili ya Mtume Muhammad, havifiki nusu ya akili ya Mtume Muhammad, kwa sababu ndiye aliyoambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume Muhammad ni mtu mwenye akili kweli kweli. Nimesema maneno hayo Wahab ibn Munabbih asema, mimi nimesoma sehemu 71 lakini sijawahi kuona mtu alopewa akili nyingi kama Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume Muhammad amepewa akili kwa sababu ya akhlaki zake. Sasa mwalimu wa dini anaanza na akhlaki, akawasomesha watu akhlaq, kisha wakapata akili. Wakishapata akili ndio akajenga nguzo za ilmu. Ni nne tu, nguzo za ilmu ziko nne tu, anawapa zile nguzo nne za ilmu, kisha alafu anafanya finishing. Kuna vitu vingine sasa si nguzo, sasa ni finishing. Kina arudhi, sijui kina balagha, sijui kina, hizi ni finishing tu, hakuna chochote hapo. Anafanya finishing. Sasa pale anamtoa mwana wa chuoni. Na ndio maana yule rais wa Misri Jamal Abdel Nasir akasema kumtengeneza mwana wa chuoni ni jambo gumu sana kuliko kujenga nyumba za bloko 1000. Wewe ukiwaona walimu wa dini wewe chezea tu. Ukiwaona chezea tu, sema mwalimu wa dini madrasa. Wewe unafikiri mwalimu wa madrasa ni mtu wa kawaida? Wewe ukimuona chezea tu. Kumjenga ulama wa madrasa wa kweli mmoja, kazi yake ni ngumu kuliko kujenga nyumba za bloko 1000. Maneno haya ameyasema rais wa Misri Jamal Abdel Nasir. Si mambo ya mchezo madrasa. Na ndio maana amani yetu iko kwenye mambo matatu tu. Nchi hii ni nchi ya amani katika mambo matatu: msikiti, madarisi na maulidi. Msikiti unaleta amani kwa sababu wanaoswali wote wakifika tahiyatu wanaomba amani, wakitaka kumaliza sala wanaomba amani katika vipindi vyao vyote.
Kwa hiyo msikiti uangaliwe kwa macho mawili, ni kitu kikubwa kweli kweli katika kutengeneza amani ya nchi yetu. Lakini jambo la pili ni madaris. Madaris zinasomesha Qur'ani. Qur'ani hakuna uradi wowote duniani mkubwa kuliko Qur'ani. Nyiradi zote ziko chini ya Qur'ani, zote. Ukiwa na Atasi yako, ukiwa na Haddadi yako, ukiwa na Hizbu Nasri, ukiwa Hizbul Fathi, zote ziko chini ya Qur'an. Zote zinashindwa na mtu aliyokaa chini anasomesha Qur'an. Ndani ya Qur'ani kuna tangazwa amani. Kwa hiyo madaris ndio vitu vinavyoleta amani katika nchi hii. Kwa hiyo madaris zinataka ziangaliwe kwa macho mawili. Usifikiri kila mwalimu wa madrasa ni sawa sawa na mwingine. Wako walimu wa madrasa hata ukimlipa milioni 10 bado haitoshi. Wanaotengeza ulama. Hakuna wengine wanakaa wacheza tu na watoto. Miaka 20 mtoto hajui chochote. Lakini kuna mwalimu wa madrasa atakaa na mtu miaka 3 tu anatoka mwanachuoni. Hawa wanatakiwa kulipwa pesa nyingi. Hata ukimlipa milioni 10 bado hujamlipa. Sio walimu wa madrasa kwamba wote wako sawa. Tunakosea sehemu hiyo. Kila mwalimu wa madrasa tunamuona ni sawa na mwalimu wa madrasa mwingine. Unawachezea watoto wa madrasa kwa sababu hujui mwalimu wa madrasa ni tofauti. Wako walimu wa madrasa hata walipwe milioni 20 kwa mwezi bado hawajalipwa, kwa sababu wanafanya kazi ngumu. Uanze mtoto kumtengeneza akhlaki, tabia. Yule mtoto yule umeletewa kashabeba tabia za madhehebu 10 huko shule. Mekwenda shule kuna wa Mahindusi, kuna Wakristo, kuna kina nani, kabeba beba anacheza nao kule, akabeba majitabia kibao, alafu unakuja kumkabidhi mwalimu wa madrasa azisafishe zote zile, aiweke tabia ya Mtume Muhammad. Asafishe tabia zote, aeke tabia ya Mtume Muhammad, alafu aeke mfumo mzuri wa ilmu ambao una nguzo 4 nazitaja: ni fiqhi, tafsiri ya Qur'ani, hadithi na nahau. Hii nahau inaitwa miwani. Masomo ni fiqhi, tafsiri ya Qur'ani na hadithi. Nahau ni miwani, miwani ya kusomea hayo masomo matatu. Vilivyobakia vyote ni finishing, achana navyo. Sijui tajwidi ni soma kitabu kimoja tu, sarfa soma kimoja, sijui balagha kimoja, upate maarifa tu kwamba kuna balagha inakwenda hivyo. Lakini masomo ni haya niliyokuambia manne tu. Haya lazima mwanachuoni atoke, ataka ataki, labda asisome. Ukikubali kuyasoma haya lazima uwe alim, lazima. Kwa hiyo huu ni mfumo, watu hawabahatishi. Usifikiri madrasa ni kitu cha kubahatisha. Ukipewa madrasa ni kitu kina mfumo wake, lazima mtu atoke mwanachuoni hata kama hataki. Kwa bwana mmoja alikwenda, alisikia kule madarisi kule watu wanakula ugali kule, akenda na akasema mimi si kusoma, mimi nakwenda kula ugali tu pale, kinachonipeleka ni ugali. Kila zake pale kufika kule akaenda ikuta mifumo imesimama, akapewa mifumo, lakini sio anachokitaka yeye, ataka ule ugali. Anakula anakula huko anasoma soma, utakula bila kusoma soma utaeleweka. Kawa anasoma soma hivi hivi uongo uongo na nini. Baadaye yule bwana akawa mwana wa chuoni, alafu akaandika maneno yake akasema, talabtul ilma li ghairi llahi fa aba an yakuna illa lillah. Nimeitafuta ilmu sio kwa ajili ya Mungu, ilikuwa nimekwenda tafuta ugali, lakini ilmu yenyewe imekataa. Imekataa ile ilmu yenyewe ukuitafuta, saa nyingine inagoma ile. Wewe umekwenda kwa ajili ule ugali, ilmu imekataa, ikabidi yule apate ilmu nyingi sana. Kwa sababu ya nini? Ilmu inakataa. Ukenda ikuta hasa ile ilmu imewekewa mifumo yake, inakataa. Kwa hiyo hii samai, Asayid Ali Badawi anasema laisa ghaira alilmi billahi wa ahluhu alulama. Hii si chochote, samai ni ilmu. Usifikiri kila ilmu utaipata kwenye madrasa. Ilmu nyingi watu wamepata kwenye samai. Pale kwenye samai ndio kwenye ilmu. Watu wengi wamepata fathi kwenye samai.
Ndio ukaona madarisi zote kubwa zina samai. Hakuna madrasa kubwa inayosifiwa inatoa ulama alafu haina samai. Hakuna. Madarisi zote zina samai. Ukienda Bunju hapo kwa Subki utakwenda kuta samai, Darul Maarifi kuna samai, nenda Tanga Tamta kuna samai, Shamsul Maarifi kuna samai, Mawatul Islamia kuna samai, Zaharau kuna samai. Nenda zako Mombasa kote huko, Ghana kuna samai, nenda huko mbele huko Riyadh kote lazima iwekwe samai, kwa sababu ndio ilmu. Si chochote samai ila ni ilmu. Billahi wa ahluhu ulama. Hapa ni sehemu ya kuhudhuri ulama. Ulama wasioonekana na macho ya kawaida hapa wamekuja wengi sana, lakini wale ulama wanaoonekana kwa macho ya kawaida hawapo hapa, ni wachache, lakini wengi ambao hawaonekani kwa macho ya kawaida tuko nao. Mwisho, tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa Tanzania. Naombeni sana tutumie vitu vyetu vitatu kwa ajili ya kufanya dua za kuiombea nchi yetu: misikiti, madarisi na maulidi. Haya, hivi ndio sababu za amani ya nchi hii. Misikiti kipindi hichi ijae, watu wafanye dua, watu waswali kwa ajili ya kuiombea nchi yetu amani. Madarisi vile vile tuombee nchi yetu amani. Lakini vile vile maulidi ni za amani. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, asema pakisomwa maulidi mahala kunakuwa na amani ya mwaka mzima. Kama angalie Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika Mawsu'atul Yusufia, imo hiyo. Ibn al-Qayyim ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, asema patakaposomwa maulidi basi pale mahali panakuwa na amani ya mwaka mzima. Kwa hiyo amani inapatikana katika madaris, amani inapatikana katika msikiti, amani inapatikana katika maulidi. Mwisho, Mwenyezi Mungu tumuombeni sote ampe, amlinde rais wetu mpenzi Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, awaondoshee kila balaa na awape ulinzi, lakini vile vile awape ushindi katika mambo yao ambayo yanaelekea huko katika Oktoba huko, ushindi wa upate. Lakini vile vile rais wetu wa Zanzibar Hussein Ali Hassan Mwinyi, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na yeye Mungu amlinde na kila balaa na ampe ushindi katika mambo yake. Lakini msimsahau mlezi wetu wa roho, mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana, na shekhe mkuu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu amlinde na kila mitihani. Nafasi ile ukiipata mitihani ni mingi kuliko furaha. Kwa hiyo tumuombeni sana dua mufti wetu. Mwenyezi Mungu amlinde na kila balaa, Mwenyezi Mungu amlinde na kila mitihani, Mwenyezi Mungu amtie nguvu katika mipango yake yote anayoipanga. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.